Mama yetu Bishop, pole sana, pamoja na baba. Tuko duniani. Yesu akasema, wanangu, duniani kuna dhiki, jipeni moyo, mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda. Tuko duniani. Nakumbuka maneno ya hayati mama yetu Lwakatare, alikuwa anasema dunia ni tambara bovu, tumekalia kuti bovu. Unapotembea tembea kwa hofu ya Mungu, ukijua kwamba wewe ni mpitaji. Kifo kinauma, kifo hakizoeleki. Mama, Mungu akufariji na faraja yake iweze kuwa ni tosherevu katika maisha yako. Na baba tunaendelea kumwombea, Mungu amtunze, Mungu amtie nguvu. Biblia katika Isaya 55 ule mstari wa 8, Yesu anasema kwamba mawazo tunayoyawaza sio mawazo yake, wala njia zetu sio njia zake, asema Bwana. Unajua mwanadamu ana mawazo yake, lakini sio mawazo ya Mungu. Irene alikuwa na mipango yake, lakini haikuwa mipango ya Mungu. Alikuwa na mawazo yake, alikuwa mipango kwa siku ya kwenda kazini, lakini haikuwa mpango wa Mungu. Na njia tunazoziendea kama wanadamu sio njia za Mungu. Hatujui kesho kunatokea nini. Yamkini tukitoka mahali hapa tukasikia mwingine. Kinachotakikana tujiandae wapendwa. Tujiandae tukijua kwamba sisi tuko duniani tunapita, hapa si kwetu, kwetu ni mbinguni. Unaondokaje? Jiweke vizuri na Mungu. Upendo utawale, msamaha utawale, kuchukuliana kutawale.